Asante. Mimi kwa majina mimi naitwa Saduni Isaac, ni wakili wa Mahakama Kuu. Nataka sasa nikupitishe kwenye jambo moja la msingi sana linalohusiana na watu wamekuwa wakisikia mashahidi wa siri, kwamba kuna mashahidi wa siri, yaani kwa maana ya kwamba kuna mashahidi hawatakiwi kuonekana, lakini watatoa ushahidi kwenye kesi fulani. Sasa labda kwa kifupi sana ni kwamba mashahidi wa siri ipo kwa mujibu wa sheria, ipo kwa mujibu wa sheria na imetengenezwa katika misingi ya sheria na wanatakiwa kulindwa kwa mujibu wa sheria. Sasa watu wanaweza kujiuliza kwamba ni kesi za aina gani? Ni kesi zote au ni kesi za aina fulani ambazo mashahidi wanatakiwa kulinda? Nikwambie tu mashahidi wa siri sio kwa kila kesi. Sio kwa kila kesi, kwa maana ya kwamba hauwezi ukaita mashahidi wa siri kwenye kesi ya ardhi. Huwezi ukaita mashahidi wa siri kwenye kesi ya uvunjifu wa mkataba. Mashahidi wa siri mara nyingi au kwa asilimia zote, 100% wanaitwa katika kesi za jinai. Na sio kila kesi ya jinai. Hapa tuelewane vizuri. Sio kwa kila kesi ya jinai. Kuna baadhi ya kesi za jinai ambazo zinaweza zikahitaji mashahidi wa siri. Shahidi wa siri ni mtu gani? Hilo ndio swala ambalo tunatakiwa kufahamu. Shahidi wa siri ni mtu gani na imekuwa kwaje mpaka tukawa na shahidi wa siri? Nafikiri ni maendeleo tu ya teknolojia na namna mabadiliko ya sheria kila siku yanavyotokea. Hawa mashahidi wa siri kwa utaratibu wa sheria duniani imeanza siku nyingi sana. Imeanza siku nyingi sana, imeanza kupractice siku nyingi sana, lakini sisi tulikuwa tujaiendeleza zaidi. Nasema tujaidevelop kwa sababu ya nature ya makosa tuliyokuwa nayo, sheria zetu tulizokuwa nazo na namna walivyokuwa wanaendesha mashauri. Lakini kwa background kidogo tu ni kwamba mashahidi wa siri wametokana na nini? Mashahidi wa siri wametokana na mabadiliko ya sheria, lakini ilikuwa ni katika mazingira ya kuweka unajua shahidi kwenye kesi ya jinai halazimishwi. Huwezi ukamlazimisha shahidi kwenye kesi ya jinai kutoa ushahidi. Unaweza ukamlazimisha kumuita mahakamani, akafika mahakamani, lakini huwezi ukamcompel kwamba sema kitu fulani. Sasa ukimlazimisha tena sio shahidi. Kwa hiyo upande wa jamhuri ulikuwa unapata changamoto sana kwenye makosa haya makubwa makubwa. Unapata changamoto sana kubwa haya kwa sababu haya makosa kwa labda mtu ameua, au kwa mfano kama makosa haya ya uhujumu uchumi, haya makosa ya ugaidi, uhaini. Shahidi anakuwepo na ana details za kutosha, lakini anashindwa kufika mahakamani kwa sababu ya mazingira. Huyu mtu akiachiwa huru itakuwaje? Familia yake itanichukuliaje? Jamii itanichukuliaje hili jambo? Na mambo yatakuwaje? Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa sana. Ikabidi twende sasa kwenye mabadiliko ya sheria tuliweke sawa sawa, ili hawa mashahidi wote wapate uhuru na nafasi ya kuweza kutoa ushahidi dhidi ya mtu fulani kwenye kosa fulani linalohusiana. Ikatengenezwa sheria na mabadiliko ya kwanza yalifanyika kwenye itengenezwa the Witness Protection Act, ipo sheria ya kulinda mashahidi, lakini wakaenda mbali zaidi. Sasa mashahidi wanalindwa, lakini wanalindwaje? Ikabadilika pia, tukafanya mabadiliko kwenye Criminal Procedure Act ambayo ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ikafanyika mabadiliko, lakini wakaenda zaidi. Sasa hivi kuna mpaka na kanuni. Tutaenda sawa sawa. Sasa mimi nataka hayo ilikuwa ni maelezo mafupi kwenye sheria ya ushahidi, na ndivyo ilivyokuwa kwamba sheria ya ulinzi wa mashahidi ilianzia huko na ikaja. Lakini kwenye practice ikoje? Kwenye practice nitakupa mifano tu ya kesi. Kuna kesi ya Ayubu son of Mauridi Saidi. Hii ilikuwa ni maombi madogo namba 16 mpaka 2022, na hii ilikuwa ni kesi ya ugaidi. Huyu aliomba na upande wa jamhuri uliomba kwamba tunaomba tufiche mashahidi na walikubaliwa. Na kuna kesi nyingine ya DPP vs Haji Omari Mtana na wenzake huko Tanga waliomba kwa sababu kwa wanashtakiwa na wenyewe makosa ya hayo hayo ya ugaidi na nini, lakini pia wakaomba pia na mahakama ikawa imekubali. Sasa hii sheria kwa kupata changamoto kama sasa hivi ambavyo tunaona current kwenye trending za mambo ya kesi yanavyokwenda. Nataka mimi nikueleweshe kitu kimoja ambacho ni cha msingi ambacho unatakiwa kukielewa. Baada ya kupa hiyo mifano, sasa nikuulize swali. Kuna mtu anaweza kauliza swali akasema, ni nani anatakiwa kuomba ulinzi wa mashahidi kwa mujibu wa sheria? Sasa sheria imebainisha. Yaani hii sheria labda nikueleze tu, ukiisoma kwa undani utagundua kwamba hii anayetakiwa kuomba ulinzi wa mashahidi ni mkurugenzi wa mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka ndiye anayetakiwa kuomba ulinzi wa mashahidi. Lakini tuna bahati moja nzuri sana katika maamuzi ya mahakama mbalimbali zinazotoa. Kila jaji anakuwa na namna, baada ya kuombwa kuna namna fulani anaweka description, yani anaweka zile condition, anaweka mazingira ya namna yeye anavyoona au anavyofikiri inafaa. Sasa anayetakiwa kuomba kwa mujibu wa sheria ni mkurugenzi wa mashtaka. Anaomba kulinda mashahidi fulani. Sasa sheria inamtakaje? Sheria inamtaka aseme ni mashahidi wa kategori, kwa sababu hawa mashahidi wana kategori nyingi sana. Kuna mashahidi anaweza kaa ni askari, shahidi anaweza kaa ni jirani, shahidi anaweza kaa ni mtu wa mtaani, shahidi anaweza kaa ni mtu kutoka nje ya nchi, shahidi anaweza kaa yani ni mtu, yani utasema ni shahidi ndio, lakini utatuambia anatokea wapi, katika engo gani. Sasa sheria inamtaka yule mkurugenzi wa mashtaka aeleze ni mashahidi wa aina gani na kwa nini anaomba ulinzi wa hawa mashahidi ambao anafikiri kwamba anaweza akawa Wanaweza kaa katika hatari. Kwa mfano mtu mwingine inaweza, hatari ni nyingi. Inaweza ikawa ni hatari katika biashara. Inaweza ikawa ni hatari katika maisha yake tu ya kawaida. Inaweza ikawa ni hatari katika maisha tu ya familia yake au kwenye jamii anakoishi. Mambo ni mengi sana, hatari ni nyingi sana. Kwa hiyo neno hatari imetafsiriwa katika vitu vingi sana, sio mpaka yeye peke yake. Lakini mimi naweza nikafanya jambo nikawa shahidi kwenye kesi fulani, lakini nikahatarisha mimi mkanilinda, lakini nikahatarisha familia yangu. Naweza nikawa shahidi kwenye kesi fulani, mimi mkanilinda, lakini mkahatarisha biashara yangu. Kwa hiyo hatarishi ziko katika mazingira mengi sana. Kwa hiyo watu walio wengi sana wanavyoomba, mahakama mara nyingi sana inawakubalia. Sasa anayetakiwa kuomba, kwa hiyo tumekubaliana kabisa kwamba ni nani? Ni mkurugenzi wa mashtaka ndiye anayetakiwa kuomba. Sasa tuende sawa sawa. Je, kama mtu ataomba na mahakama ikamkubalia kwamba sawa, mashahidi fulani walindwe sasa. Walindwe kwa maana ya kwamba taarifa zao za msingi wanakopatikana, majina yao na mambo yao ya msingi ambayo yanaweza kufanya watu watambulike yalindwe. Je, hawa watu kama watambuliki kwa mtuhumiwa na watambuliki kwenye jamii ya watu wa kawaida, je, na mahakama itakiwa kuwatambua? Sasa sheria iko wazi. Sheria iko wazi na imebainisha kila kitu hapa. Na kuna kwenye hii kesi ya DPP versus Haji Omari Mtana, jaji aliweka wazi wakati anatoa hoja zake za mwisho. Alisema kwamba hawatatambulika kwa mtuhumiwa na watu wengine wote, lakini mahakama itawatambua. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba hawa majina ya watuhumiwa, hawa mashahidi na taarifa zao na ushahidi watakaotoa, ambao huo ushahidi unaweza ukawa unatoa taarifa zao fulani za msingi ambazo hazitakiwi kusomwa mbele za watu wengi na kufahamu. Pamoja na haya mambo yote kwamba mkurugenzi wa mashtaka atayafanya, lakini mahakama, yani namaanisha kwamba yule presiding judge, yani jaji anayesikiliza kesi au hakimu anayesikiliza kesi hiyo, sheria inamtaka awajue kwa majina yao halisi. Maana yake ni kwamba kama shahidi ni John John au kama shahidi ni Musa, maana yake ni kwamba mimi sitamtambua kwamba anaitwa Musa na sura yake sitaiona, lakini mahakama kama mahakama itamuona kwamba ni Musa na itamtambua kwa majina yake. Kwenye kesi ya DPP versus Haji Omari Mtana, jaji wakati anatoa oda zake alisema hicho kitu kwamba hatotambulika kwa watu wengine, lakini mahakama itatakiwa kuwatambua. Kwa hiyo hao mashahidi wa siri tulichokuja kugundua ni kwamba wanafahamika kwenye upande wa mashtaka na wanafahamika kwenye upande wa mahakama, lakini hawafahamiki kwenye upande wa mashtaka na wadau wengine wanaofuatilia kesi. Sijui kama mnanipata vizuri hapo. Kwa hiyo ni kwamba tutakapokuja sasa tutakuja kugundua kwamba mimi kama mfuatiliaji wa hii kesi na watu wengine, jamii nyingine ya Watanzania hawatafahamu hawa watu majina yao na wanatokea wapi, lakini mahakama pamoja na mkurugenzi wa mashtaka, hawa ni watu ambao wanatakiwa kuwatambua kwa uhalisia hawa watu. Sasa kitu kingine ambacho unaweza kujiuliza katika hivi vitu, unaweza kusema kwamba watu wengi walikuwa wanauliza baada ya kutolewa ule uamuzi wa jana kwenye kesi za Mheshimiwa Tundu Lissu, wanauliza kwamba vipi sasa huyu atakuwa na haki za kuhoji au mashahidi na mambo mengine yatakwenda na vipi sasa? Kwa bahati nzuri sana tarehe 11 mwezi wa 7 kwenye gazeti la serikali Mheshimiwa Jaji Mkuu Honorable Masaju alitoa kanuni fulani zinazohusiana na masuala haya ya uendeshaji wa mashauri ya namna hii. Kwenye hizi kanuni kuna vitu vimeelezwa pale kwenye namna ya kuendesha mashauri, zilitoka juzi juzi hapa mwezi uliopita hapa mwanzoni mwanzoni tarehe 11 zilitangazwa rasmi na serikali. Pamoja na mambo mengine yote yako humu. Sasa imempa mamlaka, kanuni zimeipa mamlaka mahakama. Tumeshakubaliana anayeomba ni mkurugenzi wa mashtaka, anaiwasilisha kwenye mahakama. Na hapa anayeomba ni mkurugenzi wa mashtaka. Haya maombi yanasemekana kwamba yataombwa upande mmoja. Yaani nisikilize, kama maombi yanaombwa dhidi yangu mimi kwenye upande wa serikali, kesi yangu mimi inayoshtakiwa, sitafahamishwa, sio lazima kufahamishwa. Yataombwa upande mmoja, tunaita expert, yanaombwa upande mmoja. Maana yake mimi haki yangu ya kusema kwamba ndio au hapana kidogo iko blocked. Yaani sina namna ya kudispute au kupambana na hili jambo la kwamba yasije au yaje. Kwa hiyo ataombwa upande mmoja, mimi nitakuwa surprise. Na sheria imeweka wazi sasa, imeenda mbali zaidi. Anaweza akaombwa kwa maandishi pale mwanzoni, yani kabla ya kufungua kesi, mashtaka pale, au inaweza ikaombwa wakati kesi inaendelea. Na hapa kwenye kuomba anaweza akaomba kwa maandishi au anaweza akaomba kwa mdomo. Yaani pale tu atakapoona kwamba inafaa ataomba. Na hayo maombi yatakuwa ya upande mmoja. Maana yake hakuna sehemu ya service of, yani service ya mimi kwangu upande wa pili nije niyabishanie. Hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini pia Kwenye huu mwongozo uliotolewa na mheshimiwa, hizi kanuni zilizotolewa juzi na mheshimiwa Jaji Mkuu zimetoa utaratibu kwenye kanuni ya 8. Zimeipa mamlaka mahakama. Mahakama inaweza ikafuta. Yaani DPP ameomba kakubaliwa, lakini mahakama imepewa mamlaka ya kufuta au kubadilisha kwa utashi wake yeye mwenyewe. Yaani kwa mfano hapa tumeona kwamba kuna mashahidi tayari watakuja kusikilizwa wasiri, hawataonyeshwa taarifa zao za msingi. Sasa wameenda mbali zaidi, mahakama wameipa mamlaka yenyewe, pamoja na kwamba umeomba wewe mkurugenzi wa mashtaka haya mambo yaje yasikilizwe kwa siri, lakini bado kwenye kanuni zilizopitishwa juzi na mheshimiwa Jaji Mkuu zimeipa utashi mahakama kubatilisha au kufuta kwa matakwa yake yenyewe, yani yenyewe itakavyoona inafaa. Kwa hiyo bado mahakama, yani tukitazama hizi kanuni vizuri tunaona kwamba bado mahakama ina mamlaka makubwa ya kutoa miongozo mingi sana kwenye hii namna ya kuendesha mashahidi wa siri. Mahakama bado haijatupwa, imempa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka kuomba, lakini pia mamlaka ya kufuta yale maombi ya upande wa uendesha mashtaka kuhusiana na uendeshaji wa mashahidi wa siri. Imepewa mamlaka hayo, imepewa mahakama kufuta au kubadilisha utaratibu wake, na itakuwa ni kwa utashi wake. Sasa inaweza ikawa ni kwa utashi wake au ikawa ni kwa maombi ya upande wa pili. Yaani namaanisha kwamba kwa mtu yeyote ambaye anaendeshewa shauri sasa hivi ambalo tayari kuna oda imepita ya kwamba utaendeshwa shauri lako litaendeshwa kwa njia ya siri. Maanake wakati wanaendelea mahakama yenyewe inaweza ikaona kwamba hakuna haja ya kuendelea kuficha ushahidi. Kadri ushahidi unavyoendelea, yani inategemea na nature ya kesi sasa. Kwamba mahakama inaona kwamba okay fine, mlituomba sisi tufiche mashahidi. Kwa sababu mahakama haijajua sasa hivi nini kinaendelea. Lakini ushahidi utakapoanza kutolewa, yenyewe kwa matakwa yake inaweza ikaona kwamba hakuna haja ya kuendelea kuficha ushahidi. Labda kulingana na mazingira ya kesi jinsi yalivyokaa, au ushahidi anaoutoa, au katika vitu vyake yenyewe. Sasa itaona kwamba hakuna haja na itatoa sababu kwamba kwa nini hakuna haja ya kuendelea kuficha ushahidi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, imempa mamlaka yule mtu sasa mtuhumiwa kuiomba. Inaweza kawa ni mkurugenzi wa mashtaka akaomba yeye mwenyewe kufuta, asiwe shahidi wa siri kulingana na mazingira, au ikawa ni mtuhumiwa yeye mwenyewe kuiomba mahakama kufuta, kubadilisha amri yake ya kumlinda kama shahidi wa siri, na atatoa sababu zake na mahakama itamsikiliza. Kwa sababu kesi inavyoanza kusikilizwa na shahidi anavyoanza kutoa ushahidi, kuna vitu vingine vinatokea katikati hapa vinakuwa vinahitaji kwa kweli huyu mtu tumtazame hata kwenye sura. Kwa sababu kwenye sheria kuna kitu kinaitwa demeanor. Demeanor ni kwamba tunataka tuone facial expression. Ndio unatueleza umebakwa, ndio unatueleza kwamba umepigwa, ndio unatueleza kwamba kuna kitu fulani kimefanyika, lakini tunataka tukuone wakati unazungumza unaonekana vipi. Na kesi nyingi sana zimekubali hayo mazingira, na watu na mahakimu na majaji wengi sana wanapitia hiyo hiyo, na hiyo kwa hiyo demeanor wanaamua kupitia hapo hapo kulingana na walivyomtazama. Mtu anatazamika hajapigwa, lakini anaongelea habari ya kushambuliwa, kuvunjwa, kufanyaje, mikono unacheza vizuri. Unasema nimevunjwa mkono, lakini mkono unaonekana uko strong. Unasema umetolewa meno yote yameng'olewa, lakini meno unaongea, unatoa ushahidi, lakini meno yote yanaonekana. Unasema nimekatwa ngeu, tukikutazama hakuna ngeu ya aina yoyote. Sasa tunakuaminije wewe? Lakini tukikutazama tutaona kwamba okay, sawa, kuna jambo fulani huyu mtu anatakiwa kuona. Kwa hiyo mahakama itakuja kuangalia. Lakini sasa surprise kubwa zaidi kwenye hizi kanuni za mheshimiwa jaji alizozitoa ambazo ndio sheria kwa mpaka sasa. Watu walikuwa wanauliza kwamba huyu shahidi wa siri huyu shahidi wa siri huyu ambaye hajulikani huyu, akianza kutoa ushahidi vipi kwenye haki za mtuhumiwa, ataweza kuuliza maswali, ataweza kufanya hivi na hivi, yani zile cross examination na mambo mengine. Sasa nimesoma kanuni ya 10 kwenye hizi kanuni za mheshimiwa jaji, zimeipa mamlaka mahakama ya kudhibiti usikilizwaji, yani uulizwaji wa maswali yanayoweza kumtia hofu mtuhumiwa, yanayoweza kuleta bugudha. Yaani kama wewe unauliza maswali yenye kuleta bugudha, mahakama itaingilia, au maswali yenye kuleta mkanganyiko kwa shahidi, maswali yanayomtia hofu na mambo mengine mengine ambayo mahakama inaona kwamba wewe hili swali hapana. Yaani ni kwamba mahakama imepewa mamlaka ya kukuelekeza nini unatakiwa kuulizwa ukisoma hii kanuni ya 10. Maanake tukirudi kwenye zile principles za sheria ya ushahidi ambayo tunasema kwenye maswali ya dodoso, the sky is limit, kwenye hizi kanuni zilizotolewa zinakudhibiti kama wakili wakati wa kudodosa maswali. Mahakama ndio inakwambia uliza hiki. Yani ukisoma inakwambia kwamba kudhibiti, yani mahakama itadhibiti uulizwaji wa maswali ambayo yanalenga kumletea hofu. Kwa hiyo kama kuna swali wewe unalo la kumletea hofu shahidi, hilo kaa nalo, halitafanya kazi hapa. Kama una swali la kumletea bugudha shahidi, kaa nalo, halitafanya kazi hapa. Kama una maswali ambayo yanaweza kuleta mkanganyiko kwa shahidi, sasa huu mkanganyiko kwa kweli hapa nashindwa kuelewa, kwa sababu mkanganyiko tunaziita inconsistency, inconsistency of witness, inconsistency of testimony. Tunasema inconsistency mara nyingi sana tumeshinda kesi kulingana na inconsistency. Shahidi anasema hiki, tukimuuliza huku anarudi huku. Kwa hiyo kunakuwa kuna contradiction, contradictory evidence. Ukileta maswali ya namna hii ambayo yanaleta contradiction, mkanganyiko, mahakama haitakuruhusu. Kwa hiyo ni kwamba kwa ufupi ni kwamba kwenye kanuni ya 10 the sky is yani umelimitiwa, unatakiwa kuuliza nini. Sio kwamba utauliza chochote unachokitaka huku. Huku utauliza kulingana na guideline ya mahakama itakayokupatia. Sasa hii sheria ipo na inaendelea, na hata kwenye mabadiliko yote haijafanyika. Tunacho yeyote anayehisi kwamba hii sheria haiwezi kufanya kazi, ni hapana. Hii sheria inafanya kazi, imepitishwa, haijawahi kupingwa mahali popote. Kulikuwa kuna sheria mbili ambazo niliona mmoja anataka kupinga na kuna mwingine aliwahi kuni involve kidogo kwenye swala la kupinga hii sheria, lakini niliona moja wakati sisi tunataka kupambana na hiyo data, ile kesi ya nani, sheria data protection. Baadaye tukagundua kwamba kuna wakili mwenzetu tayari ameshafaili ambaye ni Tito Magoti, akafaili kesi ile ya data protection na yenyewe ilikuwa na mambo mambo fulani. Baadaye ikawa itupwa nje, haikuendelea zaidi, lakini ilikuwa imekaa katika mtindo pia wa kujaribu kuchallenge hizi masuala ya data protection na mambo mengine. Lakini hii sheria bado iko intact na inafanya kazi mahakamani. Na hii sheria haijaanzia kwa mtuhumiwa usio wa kwanza huyu. Yaani hii sheria mimi kwenye kesi ambazo nimeanza kuziona kuna za mwaka 2022 zipo zinatoa masuala ya namna hii. Kwa hiyo sasa labda kwa kumalizia ni kwamba sasa mahakama inapomaliza mwisho hapo natakiwa sasa uwe makini sana. Hapa mwisho natakiwa umakini sana. Usipokuwa makini upande wa jamhuri watakutoa roki. Nataka nikupeleke kwenye mambo ya msingi. Upande wa jamhuri unapoomba kulinda taarifa za mashahidi, inatakiwa kuwa makini sana wakati wa amri zinapokuwa zinatolewa zile za mwisho na mheshimiwa jaji au hakimu. Kwa sababu kule chini kila jaji au hakimu anatoa amri zake. Yaani pamoja na kwamba amri mojawapo itakuwa ni kulinda taarifa za mashahidi kwa maana ya kwamba wasijulikane walipo, isitoke taarifa zao za msingi za kuhusiana na majina yao, utambulisho wao au mazingira yoyote yanaweza kutengeneza kufahamika watu wanatoka katika familia gani. Lakini sasa wameenda mbali zaidi, imeenda mbali zaidi sheria mpaka imezuia vyombo vya habari. Yaani kwa sababu kuna vyombo vya habari unaweza katika namna fulani, kwa sababu kuna kwenye vyombo vya habari kuna watu mpaka wachunguzi mle ndani. Vyombo vya habari vinaweza kaenda mbali zaidi, mtu akachunguza akagundua kwamba shahidi alikuwa ni fulani, lakini mahakama japo wamemficha, lakini shahidi ni fulani. Ukiandika kama chombo cha habari umeingia kwenye matatizo. Umeingia kwenye matatizo. Kwa sababu sheria tayari imeshadhibiti mwandishi wa habari, isipokuwa mwandishi wa habari utaruhusiwa, isipokuwa yani exception yako wewe ni moja tu kama mwandishi wa habari, ni pale ambapo mahakama itakuruhusu, utapata kibali cha mahakama kwamba sawa, hii tunaruhusu itoke. Lakini ukienda ukafanya taarifa zako za kiuchunguzi huku chini, ukamfahamu shahidi, ukaandika kwenye gazeti lako au chombo chako chochote cha habari, mamlaka zinakutazama. Kwa hiyo hili swala ambalo linatakiwa likae hivyo kwamba shahidi akishasema kwamba shahidi fulani watafichwa, chombo chochote cha habari hakiruhusiwi kutoa taarifa aina yoyote. Mtu yeyote haruhusiwi kutoa taarifa ya aina yoyote kuhusiana na mashahidi. Mahakama yenyewe imepewa mamlaka ya kuwafahamu, lakini imepewa majukumu ya kuwa na confidentiality, kutunza siri za watu, japo watawafahamu, sheria imewaruhusu kuwafahamu hao watu kabisa, origin yao, kuwaona physically, kuona vitu vyao vyote vya msingi. Lakini sheria pia imeweka limitation kwenye upande wewe kama wakili ambaye unakuwa unamtetea mtuhumiwa ambaye ana mashahidi wa siri, imeweka limitation. Zile document zote za msingi, kwa mfano kuna masuala kama caution statement, yale maelezo ya awali ambayo yanaandikwa kule polisi, kwa sababu yule mtuhumiwa, yule mtu shahidi alivyokuwa alivyoenda polisi kutoa maelezo yake, aliandika taarifa zake za ukweli zote vizuri. Sasa walimwandika maelezo, na sheria inakutaka wewe wakupe maelezo. Soma kifungu cha 9 kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai. Mimi naruhusiwa kuomba vielelezo vyote vya msingi ambavyo vililetwa na malalamikaji, nitapewa. Sasa kule kwenye kupewa kuna mashahidi na huyu mlalamikaji na watu wengine wote ambao wanakuwepo kule. Kwa hiyo sasa sheria imeweka mazingira, na hivyo vielelezo kuvipata ni changamoto pia.
Unaweza ukavipata, lakini sio kwa maelezo ya kuweza kumfahamu yule mtuhumiwa, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kusema natumia gap ya kuchukua vile vielelezo vile vya walalamikaji, naweza nikianza kuvisoma naweza nikapata identification ya hawa watu ni watu wa aina gani, kwa sababu kule unaweza kukuta kuna maelezo ya msingi, majina, unatokea wapi, una miaka mingapi, unaishi wapi. Sasa mtu anajieleza, naishi Morogoro sehemu fulani. Sasa unaweza ukagua kwamba huyu ni shahidi wa aina gani au ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo sheria pia imekuwekea restriction. Sasa nataka tuone kwenye practical. Inawezekana hizi kesi zimeshaendeshwa huko, nyingine ambazo hatujaziona labda, lakini nataka tuone kwenye hii practical hivi vielelezo vinatokaje, na nafikiri itakuwa ni elimu nzuri sisi kwetu ambao hajawahi kuendesha kesi zenye kuficha mashahidi na wanafunzi wengine ambao wanaokuja, ili tuone kwamba je, hivi vielelezo ambavyo vinaletwa na mambo mengine yanayokuja yatakujaje. Nafikiri itakuwa ni kesi nzuri sana ya practice kwenye swala la non disclosure ya kulinda mashahidi na kutokutoa taarifa za msingi sana za mashahidi. Nafikiri ndo itakuwa ni jambo ambalo la msingi. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa ni kwamba hii sheria ipo, inafanya kazi na itaendelea kufanya kazi, isipokuwa kama tutaweza au itaweza kupingwa kwenye mahakama za kikatiba. Lakini nikwambie tu jambo moja ni kwamba hii sheria kwa East Africa, nigusie tu nchi za East Africa. Kenya wana utaratibu wa hii kitu, Uganda wana utaratibu wa hii kitu, hizi nchi karibia Rwanda ndo siku nyingi sana, lakini na hizi nchi nyingine nyingine. Lakini pia katika nchi ambazo zimewahi kupinga hii sheria ya ulinzi wa mashahidi, namba moja ilikuwa ni Uganda, lakini hawakufanikiwa, isipokuwa walifanikisha kupunguza vitu fulani, lakini bado ni kama vile ilikaa vile vile tu. Maelekezo yale hata walioyatoa kwenye ile kesi ya kufuatwa. Kenya wameshindwa kwenye swala la kulinda mashahidi. Kwenye nchi za wenzetu kule kidogo ndo wameendelea, kwa sababu kuna namna fulani wanasema teknolojia imeendelea sana. Wanaweza kumvisha mask. Unajua mimi nikiwa namuona shahidi afu namuoji kwangu inakuwa ni inanipa kitu fulani. Kwa hiyo kule kuna namna fulani wametengeneza masuala ya teknolojia, wanaweza kumvisha kama mask kitu fulani akaja nini na sauti wakaiconvert, ile sauti wanaiconvert. Sasa sisi kwa Tanzania kuconvert sauti pia ni changamoto. Akianza kuzungumza unaweza kusikia huyu ni Saduni huyu. Anaanza kuzungumza unasikia huyu ni mheshimiwa fulani. Huyu ni mheshimiwa fulani. Sasa sijajua kwenye convert sauti. Lakini sasa nikwambie kitu kingine cha mwisho. Ni kwamba non disclosure of protection of witness au wanavyolindwa mashahidi. Kwenye sheria inavyoelekeza ni kwamba ili shauri itaendeshwa kwenye kamera. Yaani tunaposema in camera haitaendeshwa kwenye public. Yaani hatakuwepo kila mmoja hapo, kwa sababu kuna watu wengine ni wataalamu wa sauti. Namsikia mtu fulani anasema ni nani fulani. Kwa hiyo itakuwa kwenye tunasema in camera. Yaani maana yake in camera maana ataingia mawakili, ataingia na watu wa serikali kule, atakuwepo na mheshimiwa hakimu au jaji, watakao watasikiliza lile shauri. Lakini sidhani na natazama tu labda kwa sababu labda ni sheria iko hivyo, lakini sidhani kama itarushwa mbashara kwamba tutakuwa tunasikia ile sauti ya shahidi anayosema. Sidhani, kwa sababu sheria inaelekeza kwamba itakuwa kwenye in camera. Kwa hiyo itakuwa ni uficho fulani watakuwa wamekaa. Asante. Mimi kwa majina naitwa Saduni Isaac, ni wakili. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.